Je, mzee Tyrone atafariki? Kuna mtu aliniulizia hivyo kwa comments, na huyu mtu akakuja na okay, aliulizia vizuri, even she managed to call me, akaniulizia Kolo, Tyrone atafariki? Nikamuulizia mbona huwezi kuja na hilo swali, like umefikiria aje hadi udhanie Tyrone atafariki? Aliniambia kwamba wewe umeona Tyrone ashapeana will, will imeandikwa, na ukaona kwenye ile will amesema kwamba mali zote ziandikwe kwa Asha. Wewe huoni kama huyu mzee atatuacha very soon? So mimi nikamuulizia, ai, how? Akaniambia kwa vipindi hivi, vipindi vya Citizen TV huwa wana twist hivyo, ukiona mali imetolewa mapema, sasa mbona mzee atoe mali mapema? Si huyu anajua kwamba anytime anachomoka. Na mimi nikakuja nikakaa chini nikasema okay, ina make sense. Ina make sense sababu Tyrone ukimtazama vizuri anakaa kukaa muda mrefu kweli. Tunaongelea drama, mimi sisemi in real life. Some people wanakujanga wananiattack wanasema oh, unaua mtu hajadedi. Na sijasema anadedi, ni kwa kipindi jamani, this is just a drama. Kuna mmeweka hii kipindi kwa roho ni kama this is just a drama, inafanywanga twist twist twisting. So there is a very big possibility this will happen. And remember, Tyrone tuliona akileta yule jamaa lawyer, kama ulifuatilia kipindi hapo kwenye hizo last episodes, na alipoleta ule lawyer akakaa chini na lawyer na wakaandika mambo lawyer, hadi lawyer akamuulizia mbona tu mali yako umepatia tu Asha tu, mbona ule mwingine umpatii? Akakuwa mkali akamwambia mimi nimeamua kitu ambacho nimefanya, wewe hufai kuingilia katika hii. So mtazamaji, mali zote zilipatiwa Asha. Na pia unaweza jiuliza swali ni kwa nini Tyrone apee Asha tu mali zake zote na mbona asimgawie hata kidogo yule mwingine jamani? Alikuwa kwa maisha yake, why asimgawie yule mwingine ambaye ni Tina? But remember, Tyrone ni msmart. Alienda akachora, akaangalia akili za Hawa, akaangalia akili ya Tina, akaona huyu msichana hata si mtu wa maana. Juu umeona Tina kuna vile ana behave na hii kitu kumbamba sana Tyrone. Kama ulikuwa unashuhudia kipindi cha Ayana, kuna vile hizo tabia huwa zinamuudhi sana Tyrone, hata kama alikuwa amfanyie favor, kwa point anaona hapana, cannot do that. Also remember another reason, Tina ni mtoto wa Robert and Robert is alive. So if Robert is alive, kila mtu aweze kucheza na mizigo yake. Hii ni damu yako, deal nayo. Hii ni damu yangu, deal nayo. So maybe, lakini for me nilikuwa naona angempea hata kama tu ni something, some portion. Si poa juu najua Tina ni kama mtoto wa kipekee, yani like hata nje kuna bond kubwa kuliko hata Asha kwa mzee Tyrone. So mimi sisemi Tyrone atadedi, ambia mtu bana, mtu asije kunisumbua kwa comments, mbona ni attack. Ni mtu aliniulizia akaniambia, je, Tyrone atafariki baada ya kuweza kuandika will? Sababu tumekuwa tukiona vipindi vya Citizen TV sometimes, ukiona mali ama mtu yote akianza kutoa mali mapema, ashaanza kuona maisha yake tena hayuko. So maybe, I don't know, maybe Tyrone anaweza dedi, I don't know, but let's see. So keep watching. Thank you so much for watching my video. Na kwa yule ambaye aliulizia hili swali, nimekujibu, si ndio? Thank you so much for watching my video. I go by the name Kolo. And then this is Trenda Kenya. Subscribe kama uko YouTube, like kama uko TikTok, like kama uko Facebook, piga tu follow. Kwani ukipiga follow kuna kitu inaku, there's nothing. Yani umepiga tu like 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 like, hata kama uoni, umefika tu ukapata hii video umefunga macho, ukisikia tu ni sauti inaongea, sauti hiyo kijana, piga like tukisonga, kwani iko ni na haters nawapenda sana sababu nyinyi mnafanya na grow.
By the way, haters ndio nawapenda sababu when haters wana comment, keep doing that, my friends. Bye bye.